Sasa Rais wa Marekani Donald Trump ameingia 18 za China, akigusa moja kwa moja uti wa mgongo wa uchumi wake kupitia Iran. Kwa muda mrefu, China imekuwa ikijitenga kwa kiasi na mzozo unaoendelea Mashariki ya Kati, haswa ndani ya Iran. Hata hivyo, hatua za hivi karibuni za Marekani zimeanza kuivuta moja kwa moja na kuifanya China kulaani vikali. Akizungumzia hali hiyo, Rais wa China Xi Jinping ameonya kuwa dunia ipo katika hali ya vurugu na kuna mkanganyiko kati ya utekelezaji wa sheria na matumizi ya nguvu. Kiini cha mvutano huu ni hatua ya Marekani kuweka zuio la majini katika mlango wa Hormuz, njia muhimu ya usafirishaji wa mafuta duniani. Lengo ni kupunguza mapato ya Iran, lakini athari zake zinaigusa pia China ambayo hununua karibu asilimia 90 ya mafuta ya Iran. Kwa China, hatua hiyo ni tishio la moja kwa moja kwa maslahi yake ya kiuchumi. Tayari meli moja ya mafuta yenye uhusiano na China imelazimika kurejea Iran baada ya kushindwa kuvuka zuio hilo. Wataalam wanaonya kuwa hali inaweza kuwa tete zaidi ikiwa Marekani itaanza kusimamisha meli za China baharini, hatua inayoweza kuchochea mgogoro wa kijeshi. Trump pia ametishia kutoza ushuru wa asilimia 50 kwa bidhaa za China iwapo itasaidia Iran kijeshi, madai ambayo China imekanusha. Iwapo mvutano utaongezeka, kuna uwezekano wa hatua kadhaa. China inaweza kupeleka meli zake kulinda usafirishaji wake wa mafuta au hata kuzuia meli za Marekani kupita katika mlango wa Taiwan. Kwa sasa hakuna upande unaotaka mgongano wa moja kwa moja, lakini mchanganyiko wa siasa, uchumi na nguvu za kijeshi unaifanya hali kuwa nyeti na hatua ndogo tu inaweza kuibua mzozo mkubwa wa kimataifa.